Karibu kwa taarifa hizi. Jina langu ni Mashirima Kapombe na mtangazaji mwenzangu wa ishara ni William Sila. Hofu ya kuzuka kwa mkurupuko wa ugonjwa hatari wa Ebola mashariki ya Uganda imezua taharuki mpakani mwa nchi za Kenya na Uganda, huku wakazi wengi wakijitokeza katika vituo vya afya mbalimbali kupimwa kubaini kama wana maradhi hayo. Lakini changamoto ni kuwa hakuna vifaa ambavyo vimewekwa na serikali katika vituo hivyo kuwasaidia madaktari. Robert Wanyonyi anaarifu.
Ripoti za kuzuka upya kwa ugonjwa hatari wa Ebola kaskazini ya Africa ndio ambayo imezua taharuki mpakani mwa Kenya na Uganda, nchi ambayo katika muda wa miaka 4 mfululizo imekumbwa na janga la ugonjwa huo, huku raia wengi wakiwemo wahudumu wa afya wakipoteza maisha yao. Ripoti ambazo hazijathibitishwa ni kwamba ugonjwa huo umeingia nchini Uganda na kusababisha maafa ya watu wawili. Watu kuruhusiwa kuingia na kutoka nchini Uganda katika mpaka wa Malaba umewafanya watu kutoka Uganda na Kenya kutangamana, haswa ikizingatiwa mkataba wa kibiashara uliotiwa saini na mataifa ya ukanda wa Africa Mashariki kwa lengo la kufungua mipaka ya mataifa wanachama kama njia mojawapo ya kupanua uchumi na maendeleo. Hali hiyo imeibua hofu ya maambukizano. Madaktari hata hivyo wamepinga madai ya maambukizi nchini Uganda.
Okay, hatujapata any cases. Sisi pia tumesikia tu kutoka kwa mtandao ya kwamba kuna outbreak ya Ebola.
Lakini licha ya tangazo la serikali ya Kenya kuwa imeweka mikakati ya kudhibiti sehemu zote za kutoka na kuingia humu nchini kufuatia mkurupuko wa maradhi ya Ebola katika maeneo kadha barani Africa, taifa la Uganda likiwemo, KTN ilipata taswira tofauti kabisa mpakani.
Tuko na wasiwasi kwa sababu huu ugonjwa sisi tunapeleka watu kutoka Kimaeti tunasonga mpaka Malaba huko, na ndiyo maeneo ya Ebola.
Huku usalama ukiimarishwa upande wa Uganda na hata wageni wote wanaoingia na kutoka katika taifa hilo wakikaguliwa vilivyo. Wananchi wengi waliokusanyika katika kituo hiki kilichoko kilomita chache kutoka mpakani kwa minajili ya kuhamasishwa kuhusu ugonjwa wa Ebola walirejea makwao na wasiwasi waliokuja nayo.
Shida tukienda hapo tunaambiwa daktari, muvumilie, daktari ni mmoja.
Kituo hiki cha afya na ambacho ni kituo cha kipekee kinachotegemewa na wengi kimewapokea raia wengi, baadhi yao wakifika hapa kuthibitisha iwapo wako salama kutokana na maradhi hayo ya Ebola, haswa baada ya kutangamana na jamaa na marafiki wanaotoka nchi jirani. Lakini hata hivyo kuna upungufu fulani.
We don't even have wards. So tukipata maybe ni kurefer, na ile wakati wa kurefer unajua hatuna hata ambulance.
Madaktari wametoa maelezo kuhusu ugonjwa huo kwa Wakenya kama njia ya dharura ya kuzuia mkurupuko iwapo hali hiyo itatokea.
Ile yenye ina raise alarm sana sana inakuanga bleeding from all orifices.
Ni aina ya maradhi ambayo madhara yake yamezua hali ya wasiwasi haswa miongoni mwa raia wanaoishi mpakani mwa nchi za Kenya na Uganda, huku wengi wao wakifika katika sehemu mbalimbali za matibabu ili kupata kujua hali yao ya kiafya. Robert Wanyonyi, KTN Leo.